Ndiyo, nimekuja hapa kujibu swali ambalo limeulizwa na watumishi wengi wa Mungu. Wameniuliza hili swali na nikaona kama vile si bora kuwajibu kila mmoja private kwenye WhatsApp, lakini ni bora zaidi kutengeneza kitu kama video ambayo itawasaidia wote, kwa sababu wote watapitia hapa. Na moja miongoni mwa tatizo la kujibu watu private kwenye WhatsApp, haswa watumishi wa Mungu, na wote wanapouliza swali moja, ni kwamba katika kujibu huyu unaweza ukaongeze neno hili, huyu naye ukaongeze neno hili, huyu katika kumjibu pia ukaongeze neno fulani, yule naye katika kumjibu ukaongeze neno fulani ambalo hukuweka wakati unamjibu mwingine fulani. Sasa hiyo mwisho wake inakuwa kama vile wamepata majibu mawili tofauti kutoka kwa mtu mmoja, na si nzuri sana. Ndio maana unapotengeneza kitu kama vile video alafu wote wanachukua majibu kutoka hapo, inakuwa nzuri zaidi, sababu wanapata wote majibu kutoka mahali pamoja na maneno yale yale. Kwa hiyo basi niwakaribishe sana watoto wa Bwana, watumishi wa Mungu, manabii, mitume, wachungaji, walimu na wainjilisti. Zaidi ya hapo, Wakristo popote pale mlipo, ninawapenda sana na ninawakaribisha katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Swali ambalo limekuwa likiulizwa siku hizi na watumishi wa Mungu ni kwamba wanataka kujua tofauti kati ya karama ya unabii, neno la hekima, neno la maarifa na karama ya upambanuzi wa roho. Ukweli ni kwamba mara nyingi hizi karama zimewachanganya watu wengi sana, kiasi kwamba mtu hajui kama ipi ndo ipi na ipi ndo ipi. Na hata wale ambao hawajafunzwa, unaweza ukawe na karama ya upambanuzi wa kiroho ukafikiri kwamba uko na karama ya neno la hekima. Unaweza ukawe na karama ya neno la ujuzi na ukafikiri ya kwamba una karama ya kinabii au karama ya neno la maarifa. Kwa hiyo hizi ni karama ambazo zimesumbua watu kwa kukosa kufunzwa na kwa kutokujua. Wamekuwa wakikosa jinsi gani ya kutembea na kujua kama ni karama ipi inatenda kazi kwa wakati fulani. Basi naomba unisikilize kwa makini kupitia Biblia, kupitia neno la Mungu na haswa neno letu la wakati. Tutakuja kuwajibu, kuwaonyesha tofauti kati ya hizi karama. Jambo la kwanza ambalo natamani kuongea kuhusu habari ya karama ni hili. Karama ni zawadi ambazo tunapewa na Mungu. Kawaida yetu sisi wanadamu, unapokuwa katika uchumba na binti fulani, unamtumia mchumba wako zawadi za uchumba. Mara unampa nguo, mara unampa hiki, mara unampa mafuta ya kujipaka, mara unamtumia dawa ya meno, mara unamtumia katisheti, mara unamtumia kitenge, mara unamtumia hiki au kile, mara unamtumia Biblia, zile zawadi za wakati wa uchumba. Sasa Mungu na yeye sasa anapotutumia sisi wachumba wake zawadi, ndo hizi karama. Yaani karama si kingine, ni zawadi ambazo tunapata kutoka kwa mme wetu. Basi ni zawadi ambazo tunapata kutoka kwa mme wetu. Kwa hiyo karama ni zawadi. Karama ina malengo gani? Malengo kuu ya karama zote katika kanisa ni kujenga mwili wa Yesu. Karama yoyote ambayo inabomoa, hiyo sio karama ya Mungu. Karama yoyote ambayo inazusha chuki, hiyo sio karama ya Mungu. Karama yoyote ambayo inazusha mizozo, hiyo sio karama ya Mungu. Karama yoyote ambayo inadharaulisha watu kanisani, hiyo sio karama ya Mungu. Karama yoyote ambayo inakuja kwa malengo ya kugawa kanisa, hiyo sio karama ya Mungu. Karama yoyote ambayo inakuja kwa kupinga neno, hiyo sio karama ya Mungu. Karama ya Mungu inakuja kwa ajili ya kujenga kanisa. Na sababu shetani ni mjanja, ameingilia kila kitu, pia anaingilia sana karama. Yaani karama feki ni nyingi sana kuliko karama original. Feki ndio zinajaa, feki ndo nyingi nyingi, yaani karama za uongo ndo nyingi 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 sana. Watu wengi sana wana karama za uongo.
Yaani karama za kweli ni chache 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 chache, za uongo ni nyingi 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 nyingi. Sasa utajuaje karama kama ni ya kweli au kama ni ya uongo, kama ni ya Mungu au kama ni ya shetani? Sababu shetani amesha feki karama sana. Ishara pekee ya kujua kama karama ni ya kweli, angalia kama hiyo karama inatembea kulingana na maandiko. Basi sababu elimu na timimu yetu ndo hii Biblia. Kifupi, hiyo ndio lengo, hilo ndilo lengo la karama. Na nimesema muwe makini kwa sababu shetani amefeki sana karama, na karama nyingi sana ni za uongo. Jambo lingine, karama ni ngapi katika Biblia? Karama za Mungu ni kweli ni nyingi. Karama za Mungu ni nyingi katika Biblia. Biblia inataja karama nyingi sana ambazo hatuwezi weza kuzimaliza, lakini tutataja zile ambazo tunazoea kuzijua. Kwa mfano, tukifungua katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11. Tufungue Biblia. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi 11. Nasoma. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Umesikia hapo eh? Yaani tunapewa karama kwa kufaidiana. Karama ni kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa. Sababu wengi ambao wanajidai kuwa na makarama katika kanisani, wengi utakuta ni wachawi. Wachawi waga wanaingia sana katika vitu vya karama. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanajua Wakristo wanakuwaga na hali fulani ya kuamini sana karama kuliko hata neno. Karama inaweza ikasimama hapa ikasema kitu, na mchungaji akasimama hapa akasoma neno akisema kitu. Waamini kanisani watakuwa na tandansi kubwa ya kuamini hii karama kuliko kuamini neno ambalo mchungaji amesema. Kwa hiyo sasa wachawi wanaingiaga sana katika vitu vya karama. Ndio maana nawaambia karama nyingi sana ziko trick za mwovu shetani. Na utazijuaje? Ni zile ambazo hazifaidiani, zile ambazo hazijengi kanisa. Karama ukiona mtu karama yake anaitumia kwa kujiinua yeye, anatabiri ila lengo kubwa ni kujionyesha. Mhubiri anahubiri, mahubiri yake yote ni kujionyesha. Nilikuwa Japan nikaombea wagonjwa watu 10 wakapona. Nilikuwa Ireland pale nikaweka mikono juu ya mtu akaanguka, nikaweka akaanguka, baadaye akasimama akapona. Nikatoka hapo nikaenda Australia. Australia Mungu alionekana sana, nikaombea wagonjwa watu 50 wakapona, viwete 20 wakatembea. Nikatoka Australia nikaenda New Zealand. New Zealand nilifika pale ilikuwa ajabu, umati ulikuwa wa watu 500, nimeombea wagonjwa watu 50 wakapona papo hapo. Nikatoka New Zealand nikaenda Afrika. Yaani unasikia huyu hivyo anahubiri Yesu kweli? Huyu mtu mhubiri kama huyu, huyu anajiinua, huyu ana karama ya uongo, sababu huduma zote ni karama. Kwa hiyo karama ya uongo utaijua pia hapo kama anafanya ili ajiinue yeye. Ndio maana wahubiri wengi leo wamekuwa wanajihubiri wao kuliko kuhubiri Yesu, anajihubiri yeye. Na watu wanapenda sana mahubiri kama haya ya mtu ambaye anashinda anajitapa, anashinda anajionyesha yeye. Mungu amefanya makubwa kupitia mimi. Her, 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 her. Kuliko kuhubiri watu neno ili waokoke, anajihubiri yeye kwa watu. Kwa hiyo karama zinakuja ili kufaidiana. Ninaendelea. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Sikiliza karama ya kwanza hiyo, neno la hekima. Sawa? Mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, Na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Kwa hiyo kifupi, katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi wa 11, hapa kuna karama 9. Katika hizi karama 9, karama ya kwanza ni neno la hekima, ya pili neno la maarifa, ya tatu karama ya imani, ya nne karama za uponyaji, ya tano karama ya matendo ya miujiza, ya sita karama ya unabii, ya saba karama ya upambanuzi wa roho, ya nane karama ya kutafsiri lugha, ya 10 karama ya aina za lugha. Kwa hiyo hizo ndizo karama 10 ambazo ziko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 1 11, 12 4 11. Ukiruka hapo, nimesema karama ni nyingi, eh? Unaenda katika hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 12:28. Tutasoma tu hiyo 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 Wakorintho wa kwanza tu 12:28. Kuna karama zingine hapo ambazo zimetajwa. Wakorintho wa kwanza 12:28. Nasoma katika jina la Yesu. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa wa kwanza mitume. Hiyo tumeshaiona tayari katika Waefeso 1:4. Kwa hiyo hatutaihesabu. Wa pili manabii, manabii wako katika Waefeso 4:11. Watatu walimu, walimu wako katika Waefeso 4:11. Kisha miujiza, miujiza iko katika Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 11. Sawa? Kisha karama za kuponya wagonjwa, karama za kuponya wagonjwa ziko katika Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 4 hadi 11. Hizo ni karama za kuponya wagonjwa, tunazijua zote. Na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Aina za lugha pia ziko katika Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 11. Kwa hiyo karama mbili hapa ambazo zimeongezeka ambazo haziko katika Waefeso 4:12 na Waefeso 4:11 na ambazo haziko katika Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 11 ni karama ya masaidiano na karama ya uongozi. Kwa hiyo sasa chukua hizo karama mbili, karama ya masaidiano na karama ya uongozi. Wacha, nina Biblia ya Kifaransa hapa ili kwamba tuisome pia katika lugha ya Kifaransa. Hiyo hiyo Wakorintho, deuxième Corinthiens. Okay, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake wa 28. Kwa Kifaransa inasema hivi, nasoma: Et Dieu a établi dans l'Église premièrement des apôtres, secondement des prophètes, troisièmement des docteurs, ensuite ceux qui ont les dons des miracles, puis ceux qui ont les dons de guérir, de secourir, de gouverner, de parler diverses langues. Kwa hiyo kuna les dons de secourir et les dons de gouverner. Sawa? Yaani karama ya masaidiano, yani karama ya kusaidiana na karama ya uongozi. Sasa chukua hizo karama mbili pia uziongeze kwa hizi 9, zimekuwa ngapi? 11. Sawa, tunaendelea, tunaenda pia katika Warumi 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Kitabu cha Warumi et Romains. Fungua tu. Warumi 12, Warumi 12 6 hadi 8 inasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Karama ya unabii tayari imeshanenwa katika Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 4 hadi 11. Kwa hiyo haina haja tena ya kuiweka hiyo kwenye list, sababu ipo tayari. Sawa? Tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma zimeshanenwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Kwa hiyo hatuwezi ongeza tena huduma katika hizo karama. Tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, kufundisha ni huduma, tunafahamu hilo. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu, voila, Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Tusome hapo, kukirimu, kurehemu. Twende katika kitabu cha Warumi, lisons en français, tusome pia kwa Kifaransa ili watu wapate uelewa mzuri zaidi. Kwa Kifaransa pia tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Inasema hivi, Warumi 12 6 hadi 8. Puisque nous avons des dons différents selon la grâce qui nous a été accordée, que celui qui a les dons de prophétie l'exerce selon l'analogie de la loi. Que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Et celui qui exhorte à l'exhortation. Que celui qui donne le fasse. Voilà. Que celui qui donne le fasse avec libéralité, et que celui qui préside le fasse avec zèle, et que celui qui pratique la miséricorde. Donc, il y a les dons de donner et les dons de pratiquer la miséricorde. Sawa? Karama zingine mbili hizo. Que celui qui donne le fasse avec libéralité, donc ça c'est les dons de donner, et que celui qui préside le fasse, donc le président c'est ça les dons de gouverner, on ne peut pas encore répéter ça, avec zèle, et que celui qui pratique la miséricorde, donc pratiquer la miséricorde. Kwa hiyo chukua pia hizo mbili ziongeze kwa hizi 11, zimekuwa karama 10 na ngapi? 13. Bado hatujamaliza. Nilisema huduma zote tena ni karama. Yaani mtume tena kuna karama ya utume, mwalimu kuna karama ya walimu, mwinjilisti kuna karama ya uinjilisti, mchungaji kuna karama ya uchungaji, nabii kuna karama ya unabii. Sasa kwa kuwa karama ya unabii ilishatajwa katika Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 11, hatutihesabu pia. Kwa hiyo chukua pia hizi 4, ongeza hizi 4 kwa hizo 11, unapata 15. Kwa hiyo kiujumla hizo ndizo karama 15 ambazo tunazoea. Karama 10 na ngapi? 15. Ila wengi tunazoea sana hizi za Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 11, lakini ni nyingi zaidi ya hizo, na hata hizo 15 sio zote. Sawa? Sawa, kuna hata karama ya kuimba, kuna karama ya kucheza, kuna karama ya kupenda, kuna karama ya kuheshimu, kuna karama, yani karama ni nyingi kifupi. Hata kuwa mekanika ni karama. Kuwa mekanika, hata kuwa daktari hospitalini ni karama. Kwa hiyo kifupi, karama ni nyingi. Na hizo karama zote zinafanya kazi kwa kujenga mwili wa Kristo. Hebu turudi sasa kwenye swali letu. Tofauti kati ya karama ya unabii, neno la hekima, neno la maarifa na karama ya upambanuzi wa roho. Sasa naomba mnisikilize. Sijui kama nisome au kama niongee kwanza, alafu nitakuja kusoma baadaye muda ukiniruhusu. Hebu niruhusu basi kwanza niwape maelezo, alafu nitakuja kusoma baadaye. Hizi karama nne ni karama nne tofauti sana. Karama ya unabii ni tofauti sana na karama ya neno la hekima, na karama ya neno la hekima ni tofauti sana na karama ya neno la maarifa, na karama ya neno la maarifa ni tofauti sana na karama ya upambanuzi wa roho. Ila hizi karama zimekuwa zikiwa confuse watu wengi sana kujua jinsi gani ya kuzitofautisha na kutokujua ipi ndo ipi. Sasa leo kama nilivyowaambia, kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitawaonyesha tofauti kati ya hizo karama. Tuanze na karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa ni nini? The weight of knowledge.
La parole de connaissance. Ni nini hii karama? Karama ya neno la maarifa sio kujua neno la Mungu kichwani, hapana. Karama ya neno la maarifa sio kujua vesi nyingi za Biblia kichwani mwako, hapana. Karama ya neno la maarifa ni nini? Sikiliza sasa. Karama ya neno la maarifa ni pale Mungu anapokufunulia siri zake au siri za wanadamu wengine. Hizo siri zinahusu vitu vilivyopita au vitu vinavyotendeka sasa katika maisha ya watu wao. Yaani katika lugha nyingine, karama ya neno la maarifa inafunua siri zilizopita na zilizopo. Kwa mfano, nabii anakuja au mtumishi wa Mungu anakuja, anakutazama, anaanza kukuambia unatoka Kentucky, jina lako ni Asumani, baba yako anaitwa Stany, mama yako anaitwa Furaha, una miaka 5 na ulizaliwa Quebec, na kuona mwaka uliopita ulifanya ajali ya gari, na katika hiyo ajali ya gari ukavunjika mguu, na ulipovunjika mguu ulilia nani atakusaidia? Naona kunafika polisi watatu pale, polisi mmoja anakuchukua na kuweka kwenye gari, naona mnaenda hospitalini. Huyo nabii hapo yuko katika karama ya neno la maarifa. Huo sio upambanuzi wa roho, hiyo sio neno la hekima, huo sio unabii, hiyo ndiyo inayoitwa neno la maarifa. Yaani Mungu anampa kibali cha kujua siri zako za mambo yaliyopita na mambo yaliyopo. Kwa hiyo ule mlango ambao Mungu anamfungulia mwanadamu mwingine kujua siri za wanadamu wenzake za mambo yaliyopita na mambo yaliyopo, ndo inaitwa neno la maarifa. Nafikiri mnanipata vizuri hapo. Kwa hiyo ninasimama hapa mimi kama nabii, ninaanza kusema mambo ambayo ni siri kwako uliyoyafanya na unayoyafanya. C'est ça la parole de connaissance. That is what we call the word of knowledge. Unaitwa fulani, ulizaliwa tariki fulani, neno la maarifa. Unatoka fasi fulani, baba yako ni fulani, adresi yako ni fulani, namba ya simu yako ni fulani, neno la maarifa. Kwa hiyo hilo ndilo linaitwa neno la maarifa, linaongea kuhusu mambo yako ya siri yaliyopita na yaliyopo. Unabii sasa ni nini? Unabii ni pale Mungu anapoongea mambo yajayo ambayo hayajaongelewa, ni siri. Mungu anapofunua siri za mambo yajayo, yaani anakuongea kitu kikabla, ndo kuprofesai. Ndo maana inaanza na neno pro, yaani kuongea kitu kikabla ambacho hakijafikia. Huo ndio unabii. Kwa mfano, kesho kutanyesha mvua, hiyo mvua itabomoa nyumba ya Asumani. Unaona hapo? Hapo hivyo ni unabii. Hapo ninatabiri, hapo ninatoa unabii. Ninaona tariki 5 za mwezi wa 5 mwaka ujao utapata mtoto. Hapo ni unabii. Unaona hapo? Hiyo sio neno la maarifa, huo ndo unabii. Kwa nini? Kwa sababu ninaongea mambo yatakayokuja. Sasa neno la hekima ni nini? Karama ya neno la hekima ndo ile karama sasa inayokuja kukuambia mambo, kukupa direction, kukupa mwongozo, kukueleza mambo ya kufanya ili sasa uepukane na ile shida ambayo ungepata kulingana na eiza unabii wa neno la maarifa au eiza unabii wa mambo ambayo yatakuja. Sasa ule mwongozo wa wewe kuepukana na lile jambo Hilo ndo linaitwa sasa neno la maarifa. Ina maana hii neno la hekima kumlazi. Ina maana hii karama ya neno la hekima ndo inakujaka kutatua suluhisho. Hii karama ya neno la hekima, kazi kubwa ya karama ya neno la hekima ni kuleta jibu kwenye matatizo. Sababu ukibaki tu na karama ya neno la maarifa itasaidia nini? Au ukibaki tu na unabii peke yake itasaidia nini? Ndo maana sasa Mungu anapoita nabii anampa hizi zote tatu pamoja. Yaani anakupa neno la maarifa, unajua siri za watu zilizopita, anakupa unabii, unaongea yatakayomtokea kesho, na anakupa neno la hekima jinsi gani ya huyo mtu apone katika hilo tatizo. Ndio maana hizi tatu zinaitwa karama za ufunuo, sababu zinafanya kazi pamoja. Mfano, unaitwa fulani, baba yako ni fulani. Naona mwaka uliopita wewe na baba yako ulimtukana baba yako, ukamtusi, ukamuita kwamba ni mzee mjinga, na kulingana na huko wewe kumtusi baba yako ukapata laana, na mpaka sasa uko chini ya laana. Na ninaona baada ya wiki 5 utagongwa na gari. Kulingana na hiyo laana utagongwa na gari baada ya wiki 5, na hilo gari ni gari ya rangi nyekundu, na hilo gari litakapokugonga utafariki hapo hapo. Unaona hapo eh? Hapo hivyo niko nina shift. Hey, ninatoka katika neno la maarifa ninaingia katika unabii. Sasa neno la hekima linakuja sasa, ili kwamba usigongwe na hilo gari na ili kwamba uondoe hiyo laana, nenda ukamwone baba yako ukamwombe msamaha. Unaona hapo eh? Nimeshifti kutoka kwenye neno la maarifa nikaingia kwenye neno la hekima na nikarudi kwenye neno, nikaingia kwenye unabii na nikarudi kwenye neno la hekima. Nikupe mfano mwingine. Naona katika ulimwengu wa roho miaka 5 iliyopita, mtu fulani unaitwa fulani, jina lako ni fulani, baba yako ni fulani, mama yako ni fulani, ulitusi watumishi wa Mungu fulani na fulani, na ulipowatukana wale watumishi wa Mungu fulani na fulani, Mungu alichukia, na Mungu alipochukia, shetani akaweka laana juu yako. Hivyo niko tu katika neno la maarifa. Sasa sikia, nataka shift niingie katika neno, niingie katika unabii. Na kwa sababu una hiyo laana, baada ya mwaka mmoja utakufa. Hivyo nimeshakuwa katika unabii. Nataka toka katika unabii tena nirudi katika neno la hekima, ili kwamba usikufe. Tafuta hao watumishi ukawaombe msamaha, na uende watakuombea, na uende kwa mtumishi fulani akuombee ili kuondoa hiyo laana. Kwa hiyo hapo nimeshift, nimeanza katika neno gani nimeanza? Karama gani nimeanza nayo? Neno la maarifa. Nikatoka kwenye neno la maarifa nikaenda wapi? Kwenye wapi? Kwenye unabii. Nikatoka kwenye unabii nikarudi sasa kwenye nini? Neno la hekima. Kwa hiyo kifupi, neno la maarifa linaongea siri ya mambo uliyoyatenda na unayoyatenda. Unabii unaongea siri ya mambo yatakayokupata, na neno la hekima linatoa direction jinsi gani wewe ya kuepuka na hayo mambo. Full stop. Sasa katika kanisa Mungu anaweza akampe fulani neno la hekima, anampa na mwingine neno la unabii, na anampa na mwingine neno la maarifa. It depends. Nafikiri hili swali nimelijibu. Sasa karama ya upambanuzi wa roho ni nini? Karama ya upambanuzi wa roho si ingine, ni ile unapomtazama mtu unamsikia na unajua huyu anatumikishwa na mapepo na mashetani. Full stop. Kwa mfano mhubiri anakuja anahubiri, anahubiri, wewe unamtazama tu na unasema huyu hana hata Roho Mtakatifu. Yaani wewe karama yenyewe inakwambia huyu hana kitu. Hata hapa kwenye YouTube unaweza kuwa unatazama mhubiri kwenye YouTube, na kama una karama ya upambanuzi wa kiroho unamtazama, unamsikiliza, na we mwenyewe unasema huyu hana kitu, huyu ni bure tu. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa karama ya upambanuzi wa roho ambayo kila Mkristo anaombwa kuwa na hiyo. Hiyo ni lazima kwa kila Mkristo, karama ya upambanuzi wa kiroho. Naamini nimejibu kwa haraka bila hata kusoma ila nimejibu kwa haraka tofauti kati ya karama ya unabii, neno la hekima, neno la maarifa na upambanuzi wa roho.
Kwa hiyo sasa mtu anapotetemeka, kuna watu walikuwa wanauliza hivyo, mtu anapotetemeka anafanya haleluya, hii para hii para, haleluya, Yesu Kristo, haleluya. Hiyo ni karama gani? Amna, nikamwambia hapana, hiyo sio karama, huo ni mwasho wa kiroho. Hizo tunaita ni circuit spirituel, ni singa za kiroho zinakutana tu, ni zile nguvu za kiroho zinatikisa mwili basi, ila hiyo sio karama. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaanguka, ni karama gani? Hapana, kuanguka sio karama. Kutetemeka sio karama. Hakuna karama ya kutetemeka. Mara nyingi ni ule mwamsho, donc ce sont juste des sensations, yaani nguvu za Mungu zinampata mtu fulani kwa ghafla, na ule mtu hana uwezo wa kujimudu, anaanguka chini, something like that. Au nguvu za Mungu zinakutana na nguvu za shetani zilizo ndani yake, nguvu za Mungu zinafukuza nguvu za shetani na yeye anaanguka chini, kitu kama hicho. Lakini kiujumla, kuanguka sio karama, kutetemeka sio karama, au kutingiza kichwa sio karama. Karama ndo hizo ambazo nimewasomea hapo, ambazo zinafanya kazi katika kanisa la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuhusu tofauti ya hizi karama tatu, aliye na swali anaweza akaulize, lakini naamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimewajibu tofauti kati ya karama hizo nne, na ninaamini ya kwamba hazitawaletea tena confusion, sababu nimevijibu kwa njia ya urahisi sana. Basi kama umeelewa, nimejibu kwa njia ya urahisi kama ambaye naongea na watoto wa shule la msingi. Nimejibu na nimeleta na mifano. Kama umeelewa, naomba ucomment hapo, asante, nimeelewa, Yesu asifiwe. Kama umeelewa, comment hivyo. Amen. Bwana wabariki. Kwa heri, tutaonana kunako majaliwa. Amen.